Hapo msomaji wa Kiingereza na wa Kiswahili. Please read the book of Proverbs chapter 6 verse 16 up to 17.
Warumi, Methali sura ya 6 mstari wa 16 inasema, 16 inasema, Methali 6:16.
Ndio.
Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyo chukizo kwake.
Ndio. Ndio.
17, macho ya kiburi, ulimi wa uongo na mikono imwangayo damu isiyo na hatia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amen.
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 Kwa Kiingereza tusomee Proverbs chapter 6 verse 16 to 17.
Proverbs chapter 6, verse 16 to 17. These six things the Lord hates. Yes, seven are an abominations to him. A proud look, a lying tongue, hands that shed innocent blood. Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Jamani, ninawashukuru kwa kupata nafasi hii na Mungu awabariki sana.
Amen.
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 Sasa naomba tusikilizane. Biblia inasema hivi, kuna mambo masita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizo kwake.
Amen.
17 inasema macho ya kiburi. Somo letu la leo tunaongea kwa habari ya kiburi. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Kiburi inaitwaje kwa Kiingereza? Pride.
Proud.
Eh? Proud.
Proud,
Yes. Soma hapo 17.
a proud look.
A proud look, macho ya kiburi. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Amena.
Amen.
Nataka leo tuongee kwa habari ya kiburi, kiburi peke yake. Amena.
Amen.
Kiburi ni nini? Ni jambo ambalo tunalisikia sote, si ndio?
Ndio.
Kila mtu amekusikia kiburi. Kiburi ni nini? Kwa mtazamo wako kiburi ni nini? Unavyoelewa wewe kiburi ni nini? How do you understand about the proud? What is proud? George, what is proud?
I think it's connected to pride, having pride, or
What is pride?
I can't explain it right now.
Happy, what is pride? Haujawahi kusikia mtu anasema ana kiburi? Kiburi ni nini? Mtu mmoja niambie, hata nyinyi wakubwa mniambie tu. Kiburi ni nini?
Kiburi ni hali ya ni ukosefu wa unyenyekevu.
Ni ukosefu wa unyenyekevu. Kiburi ni opposite ya unyenyekevu. Sasa kiburi yenyewe ni nini?
Kiburi ni tendo ambalo linaonesha ya kwamba wewe unajiona kama uko muhimu ama unajiona wa maana kuliko wengine.
Amen. Amen. Kiburi ni kama jinsi mtumishi anasema hapo. Kwanza kiburi ni opposite ya unyenyekevu. Amen.
Amen.
Mtu anaposema pride ni opposite ya meekness ama ya humbleness. Amen.
Amen.
Sasa kiburi ni hali ya mtu kujisikia kabisa anajitoshelezea na hahitaji msaada wa kitu kingine ama msaada wa mtu yeyote. Amen.
Amen.
Hiyo ndio inaitwa kiburi. Ndio maana kwenye Biblia kuna maandiko yanasema kiburi ya nini? Ya uzima. Amen.
Amen.
Tutafika huko. Kiburi ni hali ya mtu kujisikia ama kujiona yeye ni wa thamani na hahitaji msaada wa mtu yeyote, anajitoshelezea, self sufficient. Amen.
Amen.
Mtu mwenye kujitoshelezea, self sufficient, ni Mungu peke yake. Amen.
Amen.
Sasa mwanadamu anapoingiwa na roho hiyo ya self sufficiency, ndio tunasema huyo mtu iko na pride. Amen.
Amen.
Huyo mtu iko na proud. Huyo mtu iko na kiburi. Sababu gani? Anaona wengine hawawezi kumsaidia, anajitoshelezea mwenyewe. Hiyo ndio kiburi. Amen.
Amen.
Biblia inasema kwenye mambo saba ambayo anayachukia, ya kwanza ni nini? Proud look.
Macho ya kiburi. Amen.
Amen.
Macho ya kiburi. Kuna mtu anaweza kuangalia mpaka unasema, mbona huyu ameniangalia hivi? Amen.
Amen.
Nimewahi kwenda mahali mtu akaniangalia akasema kwenye moyo wangu kidogo nimwambie, mbona unaniangalia hivi? Lakini nikashikwa na hekima nikaamua kukaa kimya. Inaitwa proud look. Yaani unaona wengine kama takataka, wengine hawafai. Unaona pia hata Mungu hajahusika chochote hapo ulipo. Amen.
Amen.
Kuna watu wanaishi kana kwamba Mungu hajahusika chochote kwenye maisha yao, au wanaitwa wenye kiburi ya nini? Ya uzima. Amen.
Amen.
Na leo nataka tuangalie kwa dakika hizo ambazo zimebaki, kiburi ni nini na nini madhara ya kiburi. Amen.
Amen.
Ni namna gani tunaweza tukaitako hii kiburi, tunaweza tukaivunja hii kiburi na tukaanza kutumiwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Cha kwanza tumesema kiburi ni hali ya kuwa self-sufficient. Waingereza mnanielewa? Eh? Happy, nikisema self-sufficient unanielewa? Eh? Asha unaelewa? What is self-sufficient? George, what is self-sufficient? But you know what self-sufficient is. Happy, what does this mean? Baba Mona, what does that mean? Self-sufficient. Hey, hey. Somo la leo itakuwa ni ngumu. Naomba tu Mungu atusaidie.
Amen.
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 Self-sufficient ni hali ya kuona you are able to do everything without any help. Amen.
Amen.
You can do any and everything without any help, without any support. Amen.
Amen.
Hiyo ndio inaitwa self-sufficient. Amen.
Amen.
Sasa kiburi ni hali ya kujiona I can do anything without any help. Naweza nikafanya chochote, nimefika hapa kwa nguvu zangu na hakuna msaada wa mtu yeyote umenifikisha mahali hapa. Amen.
Amen.
I'm here or I'm the way I am today because of my own energy, because of my own power, my own intelligence. Hiyo ndio inaitwa kiburi. Amen.
Amen.
Ndio maana maandiko anasema mpumbavu anasema nini? Moyoni mwake hakuna nini?
Hakuna Mungu.
Hakuna Mungu. Hiyo ni kiburi. Amen.
Amen.
Kwa mfano, Farao asiyemjua Yusufu aliwahi kumuuliza Musa hivi, huyo bwana wenu ni nani? Yaani kwa akili ya Farao, in the mind of Pharaoh there was no God. Amen.
Amen.
Hiyo ndio kiburi. Hii ni mifano ya watu waliowahi kutokea wenye kiburi. Biblia inasema alipokufa Yusufu na wale wana wote wa Israeli, kuliinuka kizazi kingine. Amen.
Amen.
Another generation come up, and the Pharaoh of that time hakumjua Yusufu. Amen.
Amen.
Yule Farao alimuuliza Musa hivi, who is that Lord? I don't know him. Amen.
Amen.
Hicho ndo kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima kinakufanya uone kwamba jinsi ulivyo ni matokeo ya wewe mwenyewe. Amen.
Amen.
Unaishi ni kwa matokeo ya wewe mwenyewe. Ni watu wangapi umesikia wanasema there is no God?
Wengi.
Ni wangapi? Wengi, si ni kweli? You will see people everywhere claiming that there is no God. Si ni kweli?
Kweli.
Hiyo ndio kiburi cha uzima. Watu wanasema there is no God.
I don't know God. God doesn't exist. Hiyo ni kiburi cha uzima. Amen.
Amen.
Nataka tuende mbele kidogo. Hapa ni huko ama ni hapa ama ni kule? Okay. Amen.
Amen.
Basi naomba twende kwa haraka haraka. Usome pamoja na mimi kitabu hichi cha Kutoka. Go back to the book of Exodus. Exodus chapter 5, verse 1 to verse 2. Please read and see.
Kutoka 5:1, sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Ndio.
Kitabu cha Kutoka. Hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao, wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani.
Ndio. Ndio.
Farao akasema, Bwana ni nani
Bwana ni nani?
hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Amen.
Amen. Please read
So I didn't hear the verse.
verse 1 to 2.
Exodus chapter 5, verse 1 to 2.
Ndio.
Afterward, Moses and Aaron went in and told Pharaoh, "Thus says the Lord of God of Israel, let my people go, that they may hold a feast to me in the wilderness."
Ndio.
And Pharaoh said, "Who is the Lord that I should obey his voice to let Israel go? I do not know the Lord, nor will I let Israel go."
Amen.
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 Unaona hiyo kiburi? Hicho kinaitwa kiburi cha nini? Cha uzima. Amen.
Amen.
This Pharaoh told Moses and Aaron, who is that Lord? I don't know him. Amen.
Amen.
Kwa hiyo mtu mwenye kiburi anajiona kwamba amejitoshelezea mwenyewe. Mtu mwenye kiburi anaona ya kwamba hapa nilipofika ni kwa uwezo wangu mimi. Hapa nilipo is my own power. Huyu anaitwa mwenye kiburi. Amen.
Amen.
Tusome pia tena, twende niwaoneshe mahali pengine. Kiburi cha huyu ndio kinawekwa wazi vizuri sana. Kiburi cha Nebukadneza. Wangapi wamemsikia habari za Nebukadneza, yule mfalme wa Babeli? Sawa. Tusome kitabu cha Danieli. Muone jinsi kiburi kilivyo. Nataka tusome kitabu hichi cha Danieli. Tusome kitabu cha Danieli. After the book of Ezekiel ni book ya Daniel. Chapter 5. Nataka usome ili uelewe tunaongea kitu gani. Tunaongea kwa habari ya kiburi, lakini kiburi cha uzima. Amen.
Amen.
Sababu ya kuokoa muda, labda tusome mstari wa 20 mpaka 21.
The book of Daniel chapter 5, verse 20 to 21.
Ndio.
It says,
No, sorry, anza 18, mtanihurumia tu. Tusome 18 mpaka 20.
O King, the Most High God gave Nebuchadnezzar, your father, a kingdom and majesty, glory and honor. And because of the majesty that he gave him, all people, nations, and languages trembled and feared before him.
Yes. Yes.
Whomever he wishes, he executed. Whomever he wished, he kept alive. Whoever he wished, he set up, and whoever he wished, he put down.
Yes.
But when his heart was lifted up, and his spirit was hardened in pride, he was deposed from his kingly throne, and they took his glory from him.
Yes. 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 Amen.
Amen.
Niendelee tuendelee.
Hapo. Tusome pia kwa Kiswahili.
Danieli 5:18.
Mpaka 20.
Mpaka 20 nasema, kwa habari zako e mfalme, Mungu aliye juu alimpa Nebukadneza baba yako ufalme na ukuu na fahari na utukufu.
Ndio. Ufalme, ukuu na fahari na utukufu. Mambo nne Mungu alimpea.
Ndio. Na kwa sababu ya ule ukuu aliompa, watu wa kabila zote na mataifa na lugha wakatetemeka na kuogopa mbele yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Aliyetaka kumuua alimuua, na aliyetaka kumwacha hai alimwacha hai.
Alimuua. Alimwacha hai.
Aliyetaka kumtukuza alimtukuza, na aliyetaka kumshusha alimshusha.
Alimtukuza. Alimshusha.
20. Lakini moyo wake ulipoinuliwa
Moyo wake ulipoinuliwa,
na roho yake ilipokuwa ngumu, akatenda kwa kiburi,
ndio akatenda kwa kiburi.
aliuzuliwa katika kiti chake na enzi, kiti chake cha enzi, nao wakamwondolea utukufu wake.
Kiti chake cha enzi.
Amen.
Amen. Sasa naomba tuelewane vizuri. Mmesikia mambo manne ambayo Mungu alimpea huyu mtumishi.
Ndiyo.
Alimpea utukufu, alimpea ufalme, akampea ukuu. Ni kweli?
Ndiyo.
Akampea na fahari. Biblia inasema Nebukadneza alipopewa vitu hivyo, moyo wake ulifanya nini? Ukainuka. Amena.
Amen.
Moyo wake ukawa mgumu, ukainuka, akaingiwa na roho ya nini? Ya kiburi. Ni kweli?
Ndiyo.
Biblia inasema akatenda kwa kiburi. Kwa lugha nyingine, akaanza kuambia watu, hizi ni nguvu zangu mwenyewe. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu.
Ndiyo.
Akasema hizi ni nguvu zangu mwenyewe. But notice, Danieli anamwambia mtoto wa Nebukadneza, anasema ni Mungu aliyepea baba yako ufalme.
Amen.
Kwa habari zako e mfalme, Mungu aliye juu alimpa Nebukadneza baba yako ufalme. Amena.
Amen.
Ni Mungu aliyemuinua Nebukadneza akamweka pale alipokuwa. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
God alimuinua Nebukadneza and he put him up. Amen.
Amen.
Praise the name of the living God. Alipomweka juu ya kabila zote, ya mataifa yote, moyo wa Nebukadneza ukainuka. Amena.
Amen.
Moyo wa Nebukadneza uliinuka, na moyo wake ulipoinuka akatenda kwa kiburi. Maana yake akasahau ya kwamba ni Mungu aliyemweka pale, akafikiri amejiweka yeye mwenyewe. Amena.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Nataka usome hapo ndio labda utakuja unielewe sasa vizuri. Soma sura ya 4 mstari wa 20 wa 28. Anza mstari wa 30, tunaokoa muda. Chapter 4 verse 30.
Ndiyo hiyo Danieli.
Ya Daniel, hiyo Daniel, the book of Daniel.
Danieli sura ya 4 mstari wa 30 inasema,
Ndio.
mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli,
Ndio. Babeli mkubwa.
mji huu sio Babeli mkubwa nilioujenga mimi, uwe mkubwa, uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu.
Uwe kao langu. Kwa uwezo wa nguvu zangu. Amen.
Amen.
Sijui kama mmeelewa alichosema mfalme huyu. Mmesikia?
Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa nilioujenga mimi, uwe mkubwa uwe kao langu la kifalme.
Aliyeujenga nani? Mimi.
Yeye mfalme.
Sasa ishia kwanza hapo, mtu wa Mungu.
Sura ya 5, Danieli anamwambia mtoto wa Nebukadneza, Mungu alipea baba yako Nebukadneza nini? Ufalme.
Mfalme.
Ni kweli?
Ndiyo.
Lakini sura hii ya 4 mstari wa 30, Nebukadneza mwenyewe akasahau, akasema ya kwamba mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi. Amena.
Amen.
Biblia inatuambia ni Mungu alimuinua nani? Nebukadneza. Is God himself that put him up. Ni kweli?
Ndiyo.
Lakini go back to chapter 4 verse 30. This king claimed and said, this is not Babel the great city which I built by myself. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tunaposema kiburi ni hali ya kujiona ya kwamba kitu hichi nilichokifanya ni kwa nguvu zangu mwenyewe. Amen.
Amen.
Hapa nilipo ni kwa nguvu zangu mwenyewe. Hicho ndo kiburi. Kwa Kiingereza utatusamea kidogo, hatukupea nafasi. Anaendelea kusema kwa uwezo wa nguvu zangu, sio kwa uwezo wa nguvu za Mungu tena. This king Nebuchadnezzar anasema, I built up this city by my own power. All this majesty and glory is by my own power. This is proud. Amen.
Amen.
Hicho ni kiburi. Nilitaka tupite kwanza huku ndo uelewe kwa mifano iliyo rahisi kabisa kiburi ni kitu gani. Kiburi kwa lugha nyingine ni kumtoa Mungu na kujiona wewe mwenyewe. Amena.
Amen.
Tumeshuhudia huduma nyingi zimekufa sababu ya kiburi. Amen.
Amen.
Tuliwahi kufanya kazi na mtumishi ambaye alikuwa anatuambia watu hao wanakuja sababu yangu. Hiyo si ni kiburi? Jamani, hiyo sio kiburi?
Ni kiburi.
Hii kiburi. Mpaka tuliwahi kuwa na mtumishi mmoja nikamwambia kuna kauli ambayo watu wanasema vibaya, wanasema waumini wangu. Wanakuaje wa kwako? Hiyo ni maneno ya kiburi. Hamja kusikia watu wanasema hivyo? Hawa ni waumini wangu. Wangapi wamesikia wanasema hivyo?
Ni wengi.
Hawa ni waumini wangu. Hakuna muumini wa mtu. Waumini ni wa Mungu, wanamwamini Yesu. Ni kweli?
Amen.
Watu wanamwamini Yesu. Maneno ya kiburi. Tuliwahi kuwa na huyo mtumishi, mko kwenye kikao cha kanisa, anakuambia hawa watu wote unaona ni sababu yangu, wamekuja kwa sababu yangu. Nikajua huyu hana muda mrefu, tutashuhudia anguko lake. Amena. Sote tunajua kwa habari ya Nebukadneza nini kilitokea?
Alifukuzwa akatupwa porini.
Alifukuzwa.
Alifukuzwa akapelekwa porini.
Akaenda porini. Sababu gani? Moyo wake ulitenda kwa nini? Kwa kiburi. Amena. Nimewahi kufanya kazi na watumishi wa aina nyingi sana. Kuna mtumishi mwingine aliwahi kusema, hawa watu mimi ndo nina kanisa kubwa na hawa watu ni wa kwangu. Alisema hawa watu mimi ndo nina kanisa kubwa. Mwisho wa siku akaanza kuniambia ya kwamba tuchague dhambi na isiyo dhambi. Yaani mtu anafika kwenye hatua ya kusema yeye ndo anaweza kuchagua nini ni dhambi na nini sio dhambi. Huduma hizo zilikufa muda si mrefu. Amen.
Amen.
Maandiko yanasema hivi, kiburi inafanya nini?
Inaangusha.
Itangulia maanguko. Amen.
Amen.
Ukitaka uanguke kwenye jambo lolote, upande kiburi. Amen.
Amen.
Ukitaka uonekane wewe sio kitu, upandwe na roho ya kiburi, utaona kitakacho kutokea.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Naomba tusome hapa mstari wa 31 uone kilichotokea kwa mfalme huyu Nebukadneza. Read the book, verse 31.
While the word was still in the king's mouth, a voice fell from heaven.
Yes. Ndio.
King Nebuchadnezzar, to you it is spoken, the kingdom has departed from you. And 32.
32. 32.
And they shall drive you from men, and your dwelling shall be with the beasts of the fields.
Ndio.
They shall make you eat grass like oxen, and 7 times shall pass over you, until you know that the Most High rules in the kingdom of man and gives it to whoever he chooses.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen. Kwa Kiswahili
Tunasoma kitabu cha Danieli sura ya 4 mstari wa 30 hadi 32.
31, 32.
31 hadi 32 inasema, hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, E mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni.
Ndio. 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 Ndio.
Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati 7 zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Amen.
Amen. Sikiliza maneno haya. Mfalme huyu Nebukadneza, after he finished kusema, this is not a great Babel that I built by my own power for my own glory. Kuna sauti ilisikika wakasema maneno haya kwenye 31 sasa. Maneno haya unaambiwa wewe. This word are spoken to you, king. Amen.
Amen.
Biblia inasema utaondolewa mbali na wanadamu. You will be driven away from people. Na utakuwa unaishi wapi?
Porini.
Porini. Ni kweli?
Ndiyo.
Utakuwa unaishi porini. Lakini shida ilikuwa ni nini hapa? Kiburi. Amen. The cause of all of this ni kiburi. Nebukadneza alipandwa na kiburi na kuona ya kwamba this great city Babel is my own. Amen. I don't need any help. I don't need any assistance. I made this big city for my own glory. Amen.
Amen.
Lakini sauti ilitoka mbinguni kamwambia, this words are spoken to you, king. Umenyang'anywa ufalme. Your kingdom has been taken away from you. And from today on, utakuwa naishi kwa pori. Amen.
Amen.
Utakaa na ng'ombe mpaka miaka 7 yatapita ili ufahamu wako uingie vizuri. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kiburi kinamwondoa mtu karibu na Mungu. Amen.
Amen.
Kiburi kinamwondoa mtu wapi?
Karibu na
Karibu na Mungu. Ukitaka Mungu akusahau, upandwe na kiburi. If you want God to forget you, ukuwe na proud. Amen.
Amen.
Proud is the number one point for God to forget you. Amen.
Amen.
Ukitaka Mungu akusahau kwenye maisha yako, kiburi inatosha. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Tumeona kwenye ufalme wa Farao, what happened to Pharaoh? Amen.
Amen.
Mungu aleta nateketeza Egypt. Lakini pia tunaona kwa this king Nebuchadnezzar, what happened to him? Tunaona, si ni kweli?
Ndiyo.
Nini ilikuwa shida? Kiburi. Ukitaka Mungu akuone kama you are nothing, kiburi inatosha kufanya hivyo. Amen.
Amen.
Na kuombea Mungu usiwe na roho ya kiburi. Amen.
Amen.
Usipandwe na kiburi ndani ya moyo wako. Usitende kwa kiburi. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Hata kwenye familia zetu sote tuna watoto. Mtoto anayetenda kwa kiburi unamwonaje?
Unamwona vibaya.
Kichwa ngumu. Unamwona vibaya. Amen.
Amen.
Mtoto anayeona kama anajiweza mwenyewe na hawezi kumwambia anything, unamwona kama ni kichwa ngumu. Kwa Mungu pia ni hivyo. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema kiburi hutangulia nini? Maanguko. Hebu tusome andiko hilo. Ni mstari wa ngapi? Enda Methali 16. Methali 16 mstari wa 18. Proverbs chapter 16 verse 18. Please, tusomee. Methali 16 verse 18. Proverbs chapter 16 verse 18. Please read for us.
Methali 16:18 nasema,
Ndio.
kiburi hutangulia uangamivu, na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko.
Ndio.
Amen.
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 Please go quick.
Chapter 16, verse 18 says, "Pride goes before destruction, and a haughty spirit before a fall."
Yes. Yes.
Amen.
Umesikia hapo?
Amen.
Biblia inasema hivi, kiburi hutangulia nini? Uangamivu ama uanguko. Amena.
Amen.
Moyo ulio na kiburi utangulia maanguko. Amena.
Amen.
Ndio maana tunasema ukitaka kuanguka, ukitaka ukue mbali na Mungu, kiburi inatosha. Utaanguka na watu watakusahau. Amen.
Amen.
Unajua kuna watu waga wanafikiri hawezi kufanya chochote bila yeye. Hamjakutana na watu wa namna hiyo? Kuna mtu ukiishi naye sana sana marafiki. Kuna rafiki mwingine anaona wewe ukiwa naye is a privilege for you. Anafikiri wewe kukuwa na yeye unafaidika sana. Hicho ni kiburi. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kuna watu ambao wanafikiri wao ndio wanakufanya ukuwe hapo ulipo. Hicho ni kiburi. Amen.
Amen.
Hicho ni kiburi. Na Biblia inatuambia kiburi utangulia maanguko. Kiburi ndio chanzo cha anguko. Amen.
Amen.
Kiburi chochote kile. Kuna wale wana kiburi sababu ni wasomi. Unajua mtu akijua amesoma sana kukuliko na kama hana Mungu ndani yake, utakuwa unasikia maneno ya kiburi. Amen.
Amen.
Mnaongea naye lakini unasikia kuna kama kakiburi ndani yake. Kuna kiburi cha fedha. Mtu akiwa na pesa nyingi na wewe ni maskini, kuna ile kiburi anakuwa anaonesha. Amen.
Amen.
Kuna kiburi pia cha madaraka ama cha mamlaka kipo. Hawezi kuambia chochote na mtu yeyote. Amen.
Amen.
Niliwahi kutana na mtumishi wa Mungu ambaye alipandwa na kiburi hichi cha madaraka. Halikuwa aambiwi chochote na ashauriwi. Amen.
Amen.
Huduma hiyo haisikiliki tena.
Sababu alipandwa na roho ya kiburi. Amen.
Amen.
Kiburi, huduma hiyo ilikuja na nguvu sana na watu wakaanza kuikubali, lakini alipandwa na roho ya kiburi. Kiburi ya madaraka, kiburi ya nguvu. Amen. Watu walipoona kiburi kinakuwa kingi, wakasema sawa, tunaamini unatumiwa na nguvu, lakini tunakuacha. Huduma hiyo haisikiliki tena. Amen.
Amen.
Tuliwahi kufanya kazi na mtumishi mwingine wa Mungu. Mnaomba na pale pale matokeo yanaonekana live. Amen.
Amen.
Mnaomba mtu hamumuoni, lakini mkirudi kesho kwenye maombi mnaona matokeo. Mtumishi huyo alipandwa na kiburi. Mwisho wake kulikuja anguko mbaya sana. Amen.
Amen.
Kuliingia anguko ambalo sio la kawaida. Sababu gani? Kiburi cha mamlaka, kiburi cha utukufu. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Unajua Mungu anaweza kumuinua mtu yeyote. Ni kweli? Mungu anaweza kuinua mtu yeyote. God can put anyone up. He is able to do everything he wants. And when God puts you up, usipokuwa na unyenyekevu, utaingiwa na roho ya kiburi. Amen.
Amen.
Wengine wana kiburi tu ya kuwa hapa Ulaya. Amen.
Amen.
Anaongea na mtu wa Afrika kana kwamba ni takataka. Hao watu hawapo. Wapo. Wapo. Amen.
Amen.
Ile tu kuinuliwa kimaisha. Wewe uko huku, mwenzako yuko kule. Of course tunajua maisha ya nyumbani sio mazuri. Unaongea na mtu kama na dharau. Dharau ndio nini kwa Kiingereza? Eh? Yeah, disrespect. Unaongea na mtu kama unafikiri usipomtumia pesa atakufa. Of course atahangaika, lakini hatakufa. Amen.
Amen.
Sababu anayemlinda sio pesa zako, ni Mungu aliye juu. Sijui mnanielewa watumishi wa Mungu.
Ndiyo.
Mnanielewa jamani? Amen.
Amen.
Hicho ndio kiburi. Kiburi hutangulia maanguko. Unaweza kuwa huku na watu wote wakaamua hawatakuomba tena, hautakuwa chochote, hautakuwa rich sababu hawakuombi. Amen.
Amen.
Kiburi kinashusha wafalme. Pride puts the king down. Pharaoh ni one of the greatest king ever lived. Ni kweli?
Ni kweli.
Lakini tunajua habari zake. What happened to him? Sote tunajua. Sababu gani? Kiburi. Nebuchadnezzar ni one of the greatest king ever lived. Tunajua habari zake. Mungu alimfanya nini? Alimuondolea mamlaka yake, akampeleka porini, akakula majani. Biblia inasema mpaka pale Nebuchadnezzar alipata wisdom. Mpaka pale Nebuchadnezzar realized it's only God who is the King of kings. Amen.
Amen.
Ndio Nebuchadnezzar akarudishwa tena kwenye nafasi yake. Soma ile mstari wa 34. The book of Daniel chapter 4. Please read the book of Daniel chapter 4 verse 34. The book of Daniel.
It says, the book of Daniel chapter 4 verse 34.
Ndio.
And the end of the time, I, Nebuchadnezzar,
I Nebuchadnezzar,
Lifted my eyes to heaven,
Ndiyo.
and my understanding returned to me, and I blessed the Most High and praised and honored him who lives forever. Endelea 35.
Haujamaliza yote.
For his dominion is an everlasting dominion, and his kingdom is from generations to generation.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Soma hiyo 34 please kwa Kiswahili.
Danieli sura ya 4 mstari wa 34 inasema, hata mwisho wa siku hizo mimi Nebukadneza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni,
Ndiyo. Mimi Nebukadneza nikainua macho yangu kuelekea mbingu,
fahamu zangu zikanirudia,
fahamu zangu zikanirudia,
nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishiye milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake udumu toka kizazi hata kizazi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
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 Sasa notice, Biblia inasema mpaka ilipofika mwisho wa zile siku, yani miaka 7. Amen.
Amen.
Nebuchadnezzar, the king of Babel, had understanding. Akaelewa ya kwamba, akapata fahamu ya kwamba is only God who can live forever and ever. Amen.
Amen.
Biblia inasema mfalme huyu akamheshimu Mungu. He worshiped God, he blessed God. Na kusema ni Mungu pekee anayeishi milele.
Amen.
Amen. Biblia inasema ndo pale Mungu akamtoa tena kwenye pori. He took him again from the bush. Akamleta tena to his kingdom. For the past 7 years, all the governors, ministers hawakumkumbuka King Nebuchadnezzar. Amen. Huh?
Amen.
No one spoke about him for a good 7 years. Anakula majani. God is punishing him. God is trying to put him discipline. Amen.
Amen.
Mpaka pale akili ya Nebukadnezar ilirudi. The king got understanding. Na akaanza kumheshimu Mungu. Akaanza kumhimidi Mungu. Kiburi kilifanya nini? Kilishuka. Ni kweli?
Ndiyo.
Kiburi kilitulia. Akajua, oh, kumbe nilikuwa pale because of God. Kumbe I was a king because of God. And look at me now. I'm in the bush. Where's my kingdom? Amen.
Amen.
Where's all my mates? Where's the people that used to look after me? His proud went down. And then God lifted him up again. Amen.
Amen.
Ndo pale maandiko yanasema Mungu huwapinga wenye kiburi, huwapa neema wanyenyekevu. Amen.
Amen.
Tusome labda kitabu hichi tuone. Tusome kitabu hichi tuone. Biblia inasema Mungu wapinga wenye kiburi. Ni kitabu gani?
Petro wa kwanza
Petro wa kwanza sura ya pili ama ya nne?
sura ya 5 mstari wa 6.
Okay. Tusome hiyo Petro wa kwanza tusikie nasemaje. Mungu wapinga wenye kiburi, huwapa neema wanyenyekevu. Basi twende tusome.
Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wake wa 6.
Anza wa 5 mpaka 6.
Inasema hivi, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 hadi wa 6.
Ndiyo.
Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee.
Ndiyo.
Naam, ninyi nyote tendeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Ndio.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Amen.
Amen. Twende haraka haraka.
First Peter chapter 5, verse 6 to 7.
Verse 5 to 6.
Verse 5 to 6. Likewise, you younger people, submit yourself to your elders.
Ndio.
Yes, all of you, be submissive to one another.
Ndio.
Be clothed with humility. For God resists the proud, but gives grace to humble.
Ndio.
Therefore, humble yourself under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Tulisema unyenyekevu ni opposite ya kiburi. Amen.
Amen.
Humility ni opposite ya pride. Amen.
Amen.
Biblia inasema Mungu huwapinga wenye kiburi. Mungu huwapinga wenye kiburi. Ukitaka Mungu akupinge, uwe na kiburi. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Yaani Mungu kukataa mwenye kiburi ni nature yake. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Mungu anapinga wenye kiburi automatically. This has nothing to do with the devil. Ni Mungu mwenyewe. Is God himself resists the proud. And he gives grace to the humble. Amen.
Amen.
Mungu mwenyewe anahusika kupinga mtu yeyote mwenye kiburi. Hauhitaji kufanya mambo mengi sana. Hauhitaji kufanya jambo la ajabu sana. Ukitaka Mungu akupinge, moja ya kitu utende kwa kiburi, Mungu atakupinga. Hii sio shetani. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Mara nyingi tunasema tunapitia majaribu, shetani anatuataka. Lakini ikiwa kama moyo wako ni wa kiburi, sio shetani. Amen.
Amen.
Ni Mungu mwenyewe. God resists the pride and he gives grace to the humble. Kisha Biblia inasema nyenyekeeni chini ya mkono hodari wa Bwana ili awakuze kwa wakati wake. Amena.
Amen.
Submit yourself to the mighty hand of God so he can lift you up to his own due time. Amen.
Amen.
Kwa kila kitu unachokifanya, ukinyenyekea mbele za Bwana, he will lift you up at his due time. Tukisema due time mnanielewa? Due time. So ndio umesoma hapo due time. Kwa wakati wake. Amen.
Amen.
Hata vile wanasemanga iko overdue. Yaani imepita wakati wake. Amen. So wanasemanga hivyo.
Amen.
Hii bili ya maji imeisha kuwa overdue. Yaani imepita wakati wake. Amen.
Amen.
Mungu anasema hivi, yeye anapinga wenye kiburi. God resists the pride and he gives grace to the humble. Amen.
Amen.
Kwa tukiendelea kunyenyekea mbele za Bwana, God himself will lift us up at his due time. Amen. Iwe katika kazi, anakuinua kwa wakati wake.
Amen.
Iwe katika mambo mengine, katika kila eneo ya maisha yako, Mungu anakuinua unapoamua kunyenyekea. Amen.
Amen.
Unyenyekevu ni kinyume cha kiburi. Unyenyekevu ni opposite ya kiburi. Tunapokuwa na kiburi ndo pale Mungu anatupinga. Amen.
Amen.
Tunapotenda kwa kiburi, Mungu anatupinga. Kama Nebukadneza alipingwa sababu ya kiburi.
Farao alipingwa sababu ya kiburi.
Amen.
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 Walio nafasi mbele za Mungu ni wanyenyekevu. Amen.
Amen.
Wale ambao wanakubali kunyenyekea mbele za Bwana, au ndio wanapata neema mbele za Mungu. Amen.
Amen.
Mungu anakukuza kwa wakati wake. God lift you up. God will give you glory at his due time. Amen.
Amen.
Musa alikuwa anamwambia Mungu hivi, I won't go anywhere if you don't go with us. Amen.
Amen.
Alikuwa anamwambia Mungu, the nation of Israel will not move here until you go with us. Sababu alielewa, nikiamua kwenda peke yangu ndo mwanzo wa kupigwa. Amen.
Amen.
Musa alielewa the only way of victory in this battle is when we are moving together with God. Amen.
Amen.
Kwa njia yoyote, kwa kazi, the only way to be promoted in a good way is when you are going with God. Amen.
Amen.
Hata kwenye huduma, even in the ministry, the only way God to put you up is when you submit to him. Amen.
Amen.
Biblia inasema Mungu anainua mtu yeyote. Napenda sana maneno ya yule mama Ana, yule mamake Samueli. Mnakumbuka habari zake? Ni kweli?
Ndio.
Aliwahi kumwambia, aliwahi kuambia Mungu akasema, ni kweli Mungu, ninaamini wewe unainua wanyonge kutoka chini. Mnakumbuka maneno haya? Unainua wanyonge kutoka chini, unawaketisha juu pamoja na wakuu. Hiyo statement, it will come to pass in our life if we choose to be humble. Amen.
Amen.
The only way God can put you up and you sit before the king is when you choose to submit before him. Amen.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
And the only way, if you want God to put you down, ukitenda kwa kiburi. Sijui kama mnanielewa watumishi wa Mungu.
Ndio.
Jamani, mnanielewa?
Ndio.
Naomba mniangalizie ni saa ngapi? Sikuje kuchukua muda wenu mwingi.
11:57.
Eh?
11:57.
11:57 tunamaliza. Dakika 3 zinanitosha. Amen.
Amen.
Mnakumbuka kwa habari ya shetani kwenye kitabu kile cha Ezekieli, Mungu Ezekieli 28, labda tusome andiko hilo la mwisho nifunge. Nimekumbuka andiko ile sahihi. Tusome kitabu cha Ezekieli, nabii Ezekieli. Kuna vile amemdescribe shetani na anasema the root cause ya downfall ya shetani, roho ya kiburi iliingia ndani yake, the devil. Go to 28, chapter 28, the book of Ezekiel. Nafikiri ni 28. May God help me. Anza verse 15.
Ezekiel chapter 28, verse 15.
Anza verse 14, please.
Verse 14.
Yes.
You were the anointed cherub who covers.
Cherubim.
Who covers. Acha nirudilie kwanza. You were the anointed cherub who covers. I established you.
Ndio.
You were on the holy mountain of God.
Ndio.
You walked back and forth in the midst of fiery stones. You were perfect in your ways from the days you were created till iniquity was found in you.
Ndio. Rudia tena hiyo hapo.
You were perfect.
You were perfect in your ways from the day you were created till iniquity was found in you.
Enda mpaka 17.
By the abundance of your trading, you became filled with violence within, and you sinned. Therefore I cast you as a profane thing out of the mountain of God, and I destroy you, O covering cherub, from the midst of the fiery stones. Your heart was lifted up because of your beauty.
Yes.
You corrupted your wisdom for the sake of your splendor. I cast you to the ground. I laid you before kings, that they might gaze at you.
Amen. Tumishe tusomee kwa haraka haraka mpaka verse 17.
Ezekieli 28:14 na tunaanza na 14. Wewe ulikuwa kerubi, ulikuwa kerubi
Samani kama unaweza kuwa na speed anza hata 13.
18.
13.
Oh. Tunasoma Ezekieli 28:14 na mpaka 17.
13, 17.
13 hadi 17 inasema,
Ndio.
ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako.
Ndio. Akiki.
Akiki na yakuti manjano na almasi na
Ndio. Zabarajadi.
zambarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu.
Shohamu. Yaspi. Yakuti samawi.
Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako.
Ndio.
Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari.
Ndio.
Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Umetenda huko na umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Ndio.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako na nguvu katika njia zako tangu siku ile ulioumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Ndio.
Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza.
Ndio. Ndio.
Ewe kerubi ufunikaye, utoke katika mawe hayo ya moto. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama.
Amen.
Amen.
Asante sana wasomaji.
Amen.
Amen. Sijui kama mmesikia hapo. Mungu hizi ni sifa ambazo shetani alikuwa nazo. Anamwambia wewe ulikuwa kerubi ufunikaye. Matari ya wimbo, stori za keyboard, guitar zilikuwa ndani ya shetani mwenyewe. Amen.
Amen.
Anasema alipoumbwa alikuwa, anasema kila jiwe la samani lilikuwa kifuniko chako. Huyu kerubi afunikaye. Majua ambayo hatujawahi kuyaona. Nani amewahi kuona hakiki? Umewahi kuona hakiki wewe? Hata kuambia ni hakiki hakiki haujaambiwa. Yakuti manjano, almasi, zabarajadi, hivi vyote vilikuwa ndani ya shetani. Biblia inasema mpaka pale uovu ulipoonekana ndani yake. Mstari wa 17 unasema moyo wake ukainuka kwa sababu ya uzuri wako. Amen.
Amen.
Alipangwa, kwa lugha nyingine alitenda kwa kiburi. Sasa aliona kila kitu kimekuwa safi ndani yake. Aliona anajitoshelezea kila siku, kila siku na yeye mwenyewe. Hahitaji tena uwepo wowote. Yeye mwenyewe ana uwezo wa kufanya anachokitaka. Amen.
Amen.
Biblia inasema ulitupwa pale ambapo uovu ulionekana ndani yako. You were cast down when the evil were found in you. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Anasema you lift up your heart, ulinua moyo wako sababu ya uzuri wako, because of your beauty, sababu ya mwangaza wako.
Hizi sifa zote alikuwa nazo huyu kerubi. Katika wamalaika, makerubi ni ngazi ya kwanza ya wamalaika. Amen.
Amen.
Malaika wanapishana. Kuna majenero na kuna malaika wa kawaida wanaotumwa. Amen.
Amen.
Na kuna malaika wanao make order. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Shetani alikuwa baadhi ya malaika wanaoweka order. Ndio maana aliweza kushawishi wale wote akaenda nao. Amen.
Amen.
Hakukuwa malaika wa kawaida. Alikuwa malaika ambaye Mungu alikuwa anampea mamlaka ya kumake order. He was able to command other angels. Amen.
Amen.
Ndio maana wale angels, they accepted him and followed him. Amen.
Amen.
It's not any angel has the power to make order or to command. Lakini Mungu, the way he created the devil, he gave him power to command. Amen.
Amen.
Na sababu haya yote, the devil alinua moyo wake, akajawa na kiburi na akaanguka. Sote tunajua habari za shetani. Ni kweli?
Amen.
Hicho ndio kinaweza kikamfanya mtu, kikapata mtu akiwa na kiburi. Ndio maana Mungu hapendi kiburi. Amen. Sababu kiburi chanzo chake ni shetani.
Amen.
Amen. Chanzo cha kiburi ni shetani. Shetani alipandwa na kiburi, uovu ukaingia ndani yake. Uovu ulipoingia ndani yake, akarebel, aka-act against God. Amen.
Amen.
And we all know the downfall of the devil. Sote tunajua hiyo. Tunajua anguko la shetani, what happened to the devil. Aliangushwa chini. Na sasa ile spirit ya kiburi ameimwaga duniani, so he can get more customers. Amen.
Amen.
The devil has poured out the spirit of proud so he can get more customers to him. So he can get so many people he will go with them to hell. Kiburi. Amen.
Amen.
Naomba Mungu atusaidie tusiwe na moyo wa kiburi. Amen.
Amen.
The only way ya kupinga roho ya kiburi ni kunyenyekea mbele za Mungu. Amen.
Amen.
To be humble before God. To submit before God. Amen.
Amen.
Mungu akaambia wana wa Israeli ya kwamba kwenye Deuteronomy chapter 8, msisome sababu ya muda. Akamwambia wana wa Israeli, sikilizeni. Be careful. Kwenye ile verse 11 ukianza pale, sema be careful. Huko mnapokwenda kwenye nchi inayojaa maziwa na asali, moyo wenu usiinuke. Mnakumbuka story wangapi wamesoma hapo? Anasema moyo wako usiinuke. Usije ukafikiri ni nguvu zako, ni uwezo wako, lakini umkumbuke ni Mungu wako aliyekupea nguvu ya kupata utajiri. Amen.
Amen.
Musa aliona wale watu asema, listen, I'm going to die right now. Very soon I'm going to die. But remember, when you go to that, when you cross the river, when you cross the sea, when you go to the promised land, be careful. Usiache moyo wako ujawe na kiburi ukasema, I'm rich because of my muscle. I'm rich because of my power. But you should remember is the Lord your God that make you to prosper. Amen.
Amen.
Naomba tusimame kwa miguu yetu hapo mlipo. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako hapo ulipo. Ambia Bwana, nataka moyo wa unyenyekevu na sio moyo wa kiburi. Twende kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Jehova, tuko mbele zako Bwana. Mungu, tumejifunza mengi kwa habari ya kiburi. Yesu, tunaomba Bwana tusaidie, uvunje moyo wa kiburi ndani yetu. Sisi tunyamaze, wewe useme ndani yetu, e Bwana. Sisi tutulie, wewe uongee ndani yetu Jehova. Bwana Mungu, neno lako linasema wewe unawapinga wenye kiburi na kuwapa neema wanyenyekevu.
Wewe unainua wanyenyekevu kwa wakati wako, nasi tuko mbele zako e Bwana Mungu. Kila aina ya kiburi, kila aina ya kiburi ya uzima iondoke ndani yetu. Kila aina ya kiburi, kila aina ya sifa za uzima iondoke ndani yetu. Mungu, tunahitaji unyenyekevu ndani ya mioyo yetu. Tunahitaji e Bwana moyo wa unyenyekevu. Tunahitaji Jehova moyo wa unyenyekevu. Tunyenyekee chini ya mkono wako e Bwana Mungu. Tunahitaji moyo wa unyenyekevu e Bwana. Kiburi inatangulia maanguko, nasi tunahitaji moyo wa unyenyekevu e Bwana Mungu. Tunahitaji moyo wa unyenyekevu. Kila kiburi yoyote iliyo ndani yetu, Bwana Yesu, unatujua na kututambua, unajua siri ya mioyo yetu. Ninaomba juu ya kila mmoja wetu mahali hapa e Bwana, uondoe moyo wa kiburi ndani yake, ondoa moyo wa kiburi ndani yake e Bwana. Utupee moyo wa unyenyekevu, utupee moyo wa unyenyekevu e Bwana. Gusa nafsi zetu e Bwana, gusa nafsi zetu e Bwana. Tuwe na moyo wa unyenyekevu, tuwe na moyo wa kutulia mbele zako, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen.
Amen.
Makofi kwa Yesu. Nawashukuru sana na Mungu awabariki.